Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Sauti unayoisikia ni ya ndugu yako Imani Oscar Katana, ambaye kuanzia leo nitakuwa nikikuletea mkate wa asubuhi. Kabla sijakuletea mkate wa asubuhi ambalo ni neno la Mungu siku ya leo, na tumwombe Mungu. Ewe Mungu mkuu, Bwana wa milele, mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, Bwana usiyefananishwa na kulinganishwa na chochote, ninasema asante kwa jinsi ulivyotupigania usiku kucha. Bwana wa uzima, umetuamsha salama tena siku ya leo. Damu yako ya thamani imekuwa ikinena mema kwa ajili yetu. Hatukutegemea kuiona siku hii ya leo, lakini Bwana umetupendelea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamkabidhi msikilizaji huyu. Bwana, useme naye, uzungumze naye kwa nguvu na uweza wako Roho Mtakatifu. Ninakubariki na kukushukuru Mungu katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, kama nilivyokwisha kusema, mkate wa asubuhi ni kipindi ambacho kitakuwa kikuletea neno la uzima na maombi asubuhi saa 12 kamili hata saa 12 na dakika 10. Ni kipindi cha dakika 10 lakini chenye uvuvio na uwezo mkubwa wa Roho Mtakatifu. Ninaamini wengi mtakwenda kupokea miujiza, wengi mtakwenda kupokea nguvu, wengi mtakwenda kupokea mamlaka ya kiroho, kwa sababu huu ni mkate wa asubuhi. Unapokula mkate asubuhi, lazima utembee mchana kutwa ukiwa na nguvu. Na mkate wetu wa leo tunaumega kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 14. Isaya 54 mstari wa 14 imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo, Mungu ambaye ni mwenye haki, Mungu ambaye anapenda haki, ni Mungu anayechukia udhalimu, anayechukia dhuluma, mara zote anapenda haki itendeke kwa watu wake. Anasema katika neno lake, utathibitika katika haki, utathibitika katika haki. Asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anataka utembee katika haki. Ikiwa umekopa kitu cha mtu, karudishe. Mungu anataka ulipe madeni. Ikiwa wewe ni mfanya biashara na mizani yako ni ya uongo, Bwana anataka uthibitike katika haki siku ya leo. Anataka uthibitike katika haki katika maisha yako. Kila unalolifanya Mungu anataka ufanye kwa haki, utende kwa haki, uishi kwa haki, maana ni Mungu ambaye anasema utathibitika katika haki. Utathibitika katika haki. Na ukishathibitika katika haki, Bwana anasema ya kwamba utakuwa mbali na kuonewa. Ndugu yangu pendwa, mimi sijui ni mambo mangapi yanayokuonea. Mimi sijui ni vitu gani ambavyo kwako vimekuwa vikikuonea, lakini neno la uzima linasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Asubuhi ya leo nimekuja kuzungumza na wewe. Mimi sijui ni sehemu gani umekwama kuthibitika katika haki, ni maeneo gani umekwama kutenda haki ya Kristo. Umekuwa mtu wa kawaida, umekuwa mdhulumaji wa kawaida. Leo Biblia inasema ukimwamini Yesu Kristo, ukamwamini yeye akawa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haki ya Mungu inakuja ndani yako, haki ya Mungu inakaa ndani yako, na ukithibitika katika haki utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa na magonjwa. Magonjwa wakati mwingine tunayapa mlango sisi wenyewe kwa kutembea kwetu bila haki, kwa Tenda kwetu pasipo haki, ndipo tunampa adui mlango wa kuvamia na kutesa maisha yetu. Asubuhi ya leo Bwana anasema thibitika katika haki, mwamini Bwana wetu Yesu Kristo, amini jina lake. Ukishamwamini yeye, kila mipango na ratiba zote ambazo adui anazipanga kukuonea, hataweza kukuonea, hataweza kukuonea kwa magonjwa, hataweza kukuonea kwa mateso, hataweza kukuonea kwa kila namna ya shida na tabu, hataweza kukuonea kwa namna ya dhuluma. Bwana atakutetea. Anasema msiogope, maana vita hii sio ya kwenu, vita ni ya kwangu, vita ni ya Mungu, na Mungu ni mtu wa vita. Tukithibitika katika haki, tukasimama katika haki, sisi hatutapigana, Bwana atatupigania. Maana imeandikwa, nyie simameni tu mkauone mkono wa Bwana, maana Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Mimi sijui ni mambo gani unayoyaona yanakuonea, umasikini unaona unakuonea, magonjwa unaona yanakuonea, nguvu za uchawi unaona zinakuonea, lakini andiko liko wazi linasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, utakaa mbali na hofu katika jina la Yesu Kristo. Hofu zozote zinazokukumba, hofu zozote zinazokujia, Bwana anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, hofu haitakujia. Haleluya! Anasema hautaogopa, hautaogopa mchana, jua halitakupiga mchana wala mwezi wa usiku, maana Bwana Mungu yeye atakupigania, yeye atakuwa mtetezi wako, yeye atasimama katika nchi kukutetea. Ndugu yangu mpendwa, ni mambo gani ambayo yamekuwa kwako yakikuonea? Ni mambo gani ambayo kwako yamekuwa ni kama matatizo? Ni mambo gani ambayo kwako yamekuwa yakikuletea uonevu? Sikiliza asubuhi ya leo, unathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tuombe Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wangu hawa. Bwana wa uzima, leo ikiwa ni siku ya kwanza kuuleta mkate huu asubuhi, naomba Roho Mtakatifu usimame na watu wako hawa kwa jina la Yesu Kristo, wanapoamka asubuhi ya leo kuelekea kazini. Mwingine huyu tayari ameamka anasikiliza radio hii. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako, ninaomba nguvu yako na uweza wako, ninaomba mamlaka yako Bwana iende pamoja naye katika kila atakalolifanya, nguvu zako zikamfunike, uweza wako ukamtetee katika jina la Yesu Kristo, akathibitike katika haki e Bwana, akathibitike katika haki e Bwana, akawe mbali na kuonewa, akawe mbali na kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za magonjwa zilizokuwa zikimwonea ninazipiga kwa damu ya Yesu, na sambaratisha ugonjwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo nafuta mikataba yote ya kipepo, nafuta nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto unaokula, moto unaoteketeza kila vifungo vikaachie. Imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, ukawe mbali na kuonewa leo katika jina la Yesu Kristo, ukawe mbali na kuonewa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua katika mikono ya Mungu aliye hai, hautaonewa tena. Nenda ukamtumikie Bwana, nenda ukasimame na Bwana wiki hili lote, na bariki wiki lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ikiwa unalo jambo lolote, unahitaji maombi au unahitaji kuniambia jambo lolote katika kipindi hiki cha mkate wa asubuhi, basi wasiliana nami kwa namba hii 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Ni mimi mwinjilisti Imani Oscar Katana nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.